Mimi naitwa Ustaz Kirungu. Nimekuja katika hiki kijiji kwa ajili ya kuwanyosha watu wote ambao hawana maadili. Mimi ndiye mzee wa maadili. Haijulikani nimetoka wapi, lakini nimekuja kutoa maadili katika hiki kijiji. Yeyote ambaye hatakuwa na maadili mema nitamnyosha barabara na nitawashughulikia kwelikweli, ili kuonyesha kwamba hiki kijiji kinatakiwa kuwa na maadili mema. Sasa hiki kirungu changu kitawashughulikia watu wote watakaokuwa wabichi, wa kurekebika, wa kunyooka, wa kuwa na maadili mema. Nitawanyosha barabara kwa hiki kirungu changu cha kimiujiza hiki. Kila wiki nitakuwa nawaletea kipande kimoja baada ya kingine, ili kuwaonyesha ni watu gani ambao wamekutana na kirungu changu nikawashughulikia barabara.
Kaniletee sabuni pale chini kutoka. Wewe lete sabuni ya unga.
Habari yako?
Salama za kwako.
Nimekuta.
Ametoka kidogo. Hai.
Dada, hivi una akili timamu?
Yeah.
Humu kunakaa watu
Ndio, sina na wangu mzima.
na kunakaa na wapangaji, ndio?
Eh.
Sasa kwa akili zako timamu kweli, hizi nguo zinaitwaje? Zinaitwa nguo za nini hizi? Nguo za ndani. Wewe unaanika ndani hapa?
Eh.
Sasa kama ni nguo za ndani unaanika nje, lakini zinakutosha?
Wewe baba.
Sikiliza. Hizi nguo hizi ndio maana zikaitwa nguo za ndani, maanake unatakiwa kuzivaa wewe, azione nani? Mume wako peke yake. Sasa hapa kuna mume wa fulani huko pale, kuna mume wa fulani huko pale, kuna mtoto wa fulani huko pale, halafu wewe unazianika ili mume wa fulani aje azione. Utakuwa na akili timamu za kutosha?
Hapo hapo. Uliza. Hata hospitalini tunashauriwa tuandike nguo za ndani wapi? Nje. Unataka niandike ndani uvae UTI?
Hiyo nje unayosema wewe ni nje ambayo ni nyumba yako, ambapo kumezungushiwa na fensi kubwa, hakuna mtu yote anaweza akapita kaziona.
Eh.
Wewe hili eneo hili ni eneo la wapangaji wengi. Hizi nguo unatakiwa uanike ndani, zikikauka unachukua pasi unazinyosha, wale wadudu watakufa kwa kupitia pasi. Sasa wewe kwa ujinga wako unachukua nguo za ndani unaanika nje. Hivi hujui kwamba hapa unadhani unaishi peke yako? Si kuna wapangaji huko?
No.
Si kuna watoto?
Wamo wewe.
Si kuna ume za watu?
Wamo.
Kwa hiyo mume wa mtu apite hapa anaangalia, ha, fulani kavaa nguo ya kaanika nguo ya ndani. Inawezekana hii kaanika nyeusi, jana itakuwa amevaa blue, si ndio? Huo ni upotofu wa maadili. Mnavyoviiga haviendani kabisa na maadili yetu ya Tanzania wala Kiafrika. Hizi nguo zinaitwa za ndani, ndio maana zikiitwa nguo za ndani zitakiwa zifuliwe, zianikwe ndani. Lengo la kuanika nje, mnasema eti natafuta sio tupate hewa, sio tupate nini, wadudu, sio fungus. Hizi hao fungus wanauawa kwa ajili ya kupigwa pasi.
Wewe fua nguo zako kaanike ndani, zipigwe na upepo zikauke. Baada hapo chukua pasi, anza kuzipiga. Sio unazianika nje kila mmoja aone. Unanielewa? Sasa sikiliza, kwa sababu mimi ni mzee wa maadili. Unanielewa vizuri? Kazi yangu ni kurekebisha watu ambao wamepotosha maadili. Sasa nitakuonyesha kwamba hivi vitu hivi vinapotosha na kuharibu maadili yetu ya Kitanzania na maadili yetu ya Kiafrika. Unanielewa? Sasa nitakuadhibu. Haiwezekani. Yaani nguo kabisa za ndani mtu unaanika nje. Unaketi mama wewe. Unatufundishia nini watoto wetu? Unafundisha nini kizazi chetu hiki? Unatupotoshea watoto wetu. Sasa nitakuonyesha. Shika, njoo.
Wapi?
Nisikilize, shika chini na kupiga fimbo tatu ili kufundisha. Maana wakati mwingine watu kama ninyi hamwezi kuona kwa maneno mkaelewa. Ni mwendo wa fimbo tu. Shika chini hapo.
Subiri kwanza.
Nisubiri kitu gani? Shika hapo.
Subiri kwanza.
Ili siku nyingine liwe fundisho na ukawahadithia wapuuzi wenzio wanaofundisha mazambi.
Subiri sasa.
Shika hapo.
Mimi sishiki sana.
Nimesema shika. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Unabisha eh?
Ah ah.
Fimbo yangu naijua unasikia?
Like
Na unaijua. Shika.
tayari.
Nakwambia ukome kuanzia leo na usirudia tena. Nyoosha. Hala. Mimi nakwambia ndio Ustadhi Kirungu, nimekuja kurekebisha maadili. Sasa unajiona wewe ni naambia tena, nikija kujikuta hapa nitakuonyesha. Nawaambia na wengine wenye tabia kama hii, nisije nikakuta tabia kama hizi. Mkome, naambia tena mkome, nataka muwe na maadili mema. Ala. Ole wenu mkose maadili, nitawanyosha nasema.